Wakaazi katika eneo la Hindi, kaunti ya Lamu, wanakabiliwa na hatari kubwa kufuatia kutapakaa kwa mashimo yanayoachwa wazi baada ya kufukuliwa ama kutumiwa na wanakandarasi ili kuchimba kokoto. Rahma Rashid anatuarifu zaidi kutoka Lamu.
Ardhi ya Safirisi imegeuka kuwa mashimo. Miaka miwili iliyopita ardhi hii ilikuwa tambarare, wakazi wakiendelea na shughuli zao za kilimo. Kwa sasa ekari za ardhi zaidi ya 1000 eneo hilo zimekuwa mashimo katika mashamba 30, mashimo yaliyotapakaa katika makazi ya wananchi.
Hatari yake ni wakati kama mvua inanyesha, ikiingia huko utaona kila mahali inakuwa maji, na maji ikijaa utaona hao wanyama kiboko, mamba na wanyoka wale kali, utaona watakaa huko, wanachukua hiyo kokoto, sijui wanapeleka kujenga barabara gani, akijaba unaona tu.
Akina mama wanaohofia waume wao kuporomoka katika mashimo hayo wanapokuwa walevi.
Jamani, hata kuna mmoja alilala hapa kwa mtoto wangu hapa hapa karibu, akijaribu kwenda kujaribu kwenda akaanguka ile shimo, akianguka amelala. Hata amwambia mama, mama, leo sikuja na kasukari eh? Na ako kwa shimo eh? Tena ataweza kuanguka akute nyoka naye amekuja mbele, amepata mahali ya kulala. Nyumbani ya wazee wawili eh? Mmoja tu ataumia.
Wakaazi wametoa wito kwa serikali kufinika mashimo hayo, wakisema kuna ardhi nyingi ambazo ni msitu, wangechimba na kuchukua mchanga badala ya kuchimba mashimo katikati ya makazi ya wananchi.
Kama serikali itawezekana tu iangalie yale mashimo, manake Mungu akiumba ile nchi haikuwa na mashimo na kama vile na haikuwa itumike vile walitumia. Kama wangekuwa wamewenda huku kama upande wa huku Milihoi, kuna sehemu nyingi haina watu, si wangeenda kuchimba mchanga huko, lakini kuja kuchimba huko kubembeleza watu sababu ya shida ya pesa, si lazima mama au baba ampatie, na hiyo pesa hakuna mahali inaenda, inaishia tu hapo hapo.
Ingekuwa vizuri kama wangeamua sehemu fulani waseme hii sehemu tumeitenga kama kware na hii sehemu wakulima waendelee kufanya ukulima. Wale wenye watapatikana pale kwa ile sehemu itategwa kama kware wanaweza wakalipwa fidia.
Tunakutana na malori ya kubeba michanga yakiendeleza shughuli hadi majira ya jioni, ishara inayoonyesha ufukuaji wa machimbo hufanyika usiku na mchana pasipo kufahamu hatari inayowakodolea macho wenyeji. Hofu ya wakazi wa eneo hili kutokana na machimbo haya ni kwamba wanyamapori ikiwemo viboko na mamba huenda wakafanya makazi haya kuwa nyumba zao na hatimaye kusababisha maafa kwa wakazi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Safirisi, Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.